Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Na nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani, all over the world, Ramadhan Karim.
Ya Habib Ramadan, Ramadan.
Question ni kweli. Kwanza nikiri kwamba tulistaki. Huo ndio ukweli wa mambo. Mnajua vitu vingine vikiwa vya ukweli tuseme vya ukweli. Tulistaki. Tulishindwa kujua tuanzie wapi. Kwa sababu unakwenda unamvagaa mtu ambaye sio mwanachama wako, anakushinda kwa mujibu wa mambo ya. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku tukaona kwamba kumbe hata ushauri ambao tumepewa na Mheshimiwa Waziri ni ushauri ambao unatufaa. Kwa sababu ingekuwa ni kamati yetu hii pamoja ni vyepesi kuwabana, aidha kuambia wajiudhuru ama hata kuikaribisha TAKUKURU iweze kwenda kufanyaje, kufanya kazi yao ya kuwakagua. Sisi tuna chama chetu cha waigizaji kitaifa kishawahi kuingia kidogo kwenye kashfa ya pesa fulani ilionekana kama haijatumika vizuri. Tuliwaalika TAKUKURU wakaenda wakafanyia ukaguzi, lakini baadaye ikaonekana kwamba hapakuwa na shida yoyote na wakawa wako huru, wakasafishwa, wako huru, wanafanya kazi zao. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ukifanya kazi na taasisi, likitokea tatizo inakuwa vyepesi hata chombo kama TAKUKURU kuingilia katikati. Lakini leo hii tunachukulia mfano wa hilo swali uliloliuliza. Hivi labda ukaenda pale ukaomba kupewa mahesabu ya michango yote ambayo imeingia. Hebu niambie kweli, na hili saga limeshatokea hili, mtu sinaweza akatengeneza chochote? Utajua. Anaweza kwambia badala kama nilikusanya milioni 10 akasema nilikusanya milioni 3. Utakagua, utaweza kuzijua wakati watu wanapeana kwa mkono, kwa nini? Lakini ukipitia kwenye taasisi ni kwamba taasisi ina akaunti zake. Hata kama tukitoa namba ya simu labda ya mtu kwamba ikitokea tatizo fulani namba fulani ichangiwe, at least unaweza ukaenda hata kwenye hizi kampuni za simu ukaretrieve ukapata nini hizo transaction record, unaona, ikaeleweka hivyo, unaona. Lakini ukisema unapitia sasa kwa mtu, watu wanapeana pengine pesa mikononi, umekutana na leaders na nini, wewe utajua vipi? Ni ngumu. Na ndio maana mimi mwenyewe naogopa sana kulisemea hilo. Kwanza siwezi kumlaumu Steve kwa sababu sina hiyo legitimacy ya kumlaumu kwa sababu sio mwanachama wangu. Lakini pili, penginepo anayoyasema yakawa ni ya ukweli, unaona kwamba pesa iko salama, ama yasiwe na ukweli. To me it's typical none of my business. Siwezi kumuingilia huko. Mimi nachodili na hawa wanachama wetu ambao tumewachagua kuunda tume, kwamba kuanzia leo kwenda mbele, ikitokea kwamba limetokea tatizo kama hilo, ni vyepesi hata kumwambia kwamba Mheshimiwa Waziri, watu ambao wanatakiwa kuwajibishwa ni kwamba katika kamati hii, kwa nini jina la Steve Nyerere halijatokea? Nitalijibu pia, nitatoa ufafanuzi kama bei yake. A yake ni kwamba Steve Nyerere sisi sio sehemu ya wanachama wetu, hayupo katika vile vyama 10 nilivyokutajia, ambacho chama cha 11 kitakwenda kuwa chama cha wanawake wa filamu Tanzania, kwa sababu nacho hiki ambacho anakiongoza Vanita nacho pia kinakuja sasa. Shirikisho la filamu tutakuwa tuna vyama 11. Kwa hiyo katika hivi vyama tulivyokuwa navyo 10 mpaka sasa, Steve Nyerere hajaenda kujisajili katika chama chochote. Kwa hiyo sisi chama wetu, kwa maana hiyo hatuwezi tukamjumuisha katika hili kwa sababu yeye sio mwanachama wetu, na hata kama amelitenda jambo lolote zuri katika kuikuza tasnia yetu katika mambo haya, sisi inapobidi tunampongeza. Mimi mwenyewe binafsi kuna nyakati zingine huwa namwambia umefanya kazi nzuri, unaona? Kwa sababu tunafahamiana. Likitokea tatizo ama kwa hakika sisi hatuna nguvu ya kulisemea, kwa sababu si vile vile tu labda ningeendelea tu kutoa pia rai kwamba ni vizuri watu wakifanya kazi na kuinyoshea kidole inakuwa ni vyepesi na inawajibika, kwa sababu katika taasisi unaweza ukamnyoshea kidole. Kwa mfano sisi taasisi yetu inaongozwa na Tanzania, kana kwamba likitokea tatizo ni vyepesi hata kumnyoshea kidole, na ikiwezekana huyo bwana anaweza akalazimishwa kujiuzuru akampisha mtu mwingine aiongoze tasnia ambaye ajulikani kama anaongoza nini. Hiyo kidogo inaleta mkanganyiko na taharuki zisizokuwa na maana. Kwa hiyo rai yangu mimi pia ni kwamba Watanzania tujenge utaratibu wa kufanya kazi Na mashirikisho.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.